Na wakazi wa Ukunda kule Msambweni, kaunti ya Kwale, wamebomoa ua uliokuwa umezungushiwa jumba la ekari 15 za ardhi katika msitu wa kitamaduni wa Kaya Ukunda unaoaminika kunyakuliwa na mlowezi mmoja wa kigeni kutoka taifa la Ubelgiji. Mwanahabari wetu wa Kwale Nicky Gitonga ana mengi.
Misitu ya Kaya tangu jadi imekuwa ikitumika kufanyiwa matambiko na maombi kutoka kwa jamii za Mijikenda, pengine ni kutafuta suluhu ya changamoto za kimaisha zilizokuwa zikiwasibu. Lakini hali hiyo inaonekana kubadilika kabisa kutokana na unyakuzi wa ardhi ya misitu hiyo.
Kwa kuweka fence kutumia ile ile miti ambayo iko hapa.
Hapa ni katika msitu wa Kaya Ukunda, hapafanyiki maombi tena ya kikale kutokana na ardhi yake ya jumla ekari 15 kumegwa na kuzungushiwa ua na mabwenyenye fulani wanaodai umiliki wa msitu wa Kaya Ukunda.
Why do they sell the plot in the first place?
Kwa mtapo na majivuno, mlowezi huyu kwa jina Paulo aliyejijengea kasri ndani ya msitu wa Kaya Ukunda akishikilia kuwa hakuna lolote kama kaya hapa.
This is all about corruption and blackmail, yeah? Because there is no Kaya here, there never has been Kaya here.
Wanajamii walikuwa wamejifunga vibwebwe tayari kuhifadhi msitu wa jadi wasisazwe na cheche za mlowezi huyo.
First, they have the plots, they sell it, and then they want it back. It doesn't work like that.
Lakini lisilobudi hubidi.
Na fensi ile sasa hii jamii imeamua na imeikatakata. Kwa hiyo hakuna fensi kwa sasa.
Tunahangaika, hatuna pahali pa kuketi. Kiingia hapa ambapo sipako, kiingia hapa ambapo sipako. Sasa tunaulizi wakaya zetu zinatukuliwa, ndio maana tukalia.
Unyakuzi na uvamizi wa misitu ya Kaya kukionekana kuathiri pakubwa mila na tamaduni za jamii ya Mijikenda, hasa katika ukanda wa kusini mwa pwani.
Wakati wa kuivamia hauwezi kujua, lakini unashtukia hii waya imepigwa tayari na hujui wame survey ni nani wala ni nani.
Tumeamua kwamba swala hili lazima tulishughulikie, na hatulishughulikii tu kwa kifua, hata kisheria pia tumelifuatilia vizuri.
Wanasema sisi tumeuziwa hizi shamba na wao viongozi wenu. Sasa hili ni swala lingine ambalo pia hatutakubaliana nalo.
Serikali ya kaunti ya Kwale ikianzisha mchakato wa kuweka ua katika msitu wa Kaya Ukunda pindi mzozo utakapopata suluhu.
Yakitatuliwa tu yale matatizo, nayo pia itafensiwa ili.
Mzozo wa unyakuzi wa msitu wa Kaya Ukunda utatuzi wake bado haujajulikana, lakini kuna haja ya kulinda, kuhifadhi na kutunza turathi za kitaifa kwa minajili ya jamii. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka msitu wa Kaya Ukunda, kaunti ya Kwale.